Tuje kwa Bibi Zuhura, hivi unamzungumzia, yani niambie ukweli, yani yupoje yupoje sasa mkiwa
Sura yake mtaratibu, mwenye macho ya aibu.
Macho yake yapoje yapoje? Mbona umeenda kwenye macho?
Ana vimacho mlegezo gololi.
Hebu niambie sasa hivi penzi lenu likoje? Yani limetaradadi vipi?
Penzi letu moto moto moto.
Na Mama Dangote anasemaje kuhusu hiyo?
Mama kasema mwali mwana mepata ntulie Simba.
Lakini ndugu yangu, kwa nini usioe tu? Maana hamna namna, yani inabidi tu uoe.
Niache kula batati Simba uoe.
Baba nisamehe, bahati mbaya limeniponyoka tu mzee mwenzangu. Uteleze tu. Hebu niambie, yani kwa nini hautaki kuoa? Yani kwa nini?
Usiniulize kwa nini, sababu utanizingua.
Jamani.
Mapenzi hayana thamani.
Pole sana ndugu yangu, pole sana. Ehe. Ilikuwaje kwenye hilo swala lako la mapenzi?
Oh, mapenzi linifanya kama mtoto nilie vibaya.
Ndugu yangu, mbona kama unataka kutuzi haki hapa? Yaani na mihela yote hiyo bado unalilia mapenzi, si wanakuja wenyewe tu.
Mapenzi yananipa shida.
Hebu ndugu yangu nipe siri ya mafanikio, au wewe unatumia njia gani? Mbona wewe unaonekana kama mapenzi hayakutesi kabisa?
Nikiumizwa na huyu kesho na mwingine.
Sasa kaka, kwani wewe mfano mpenzi wako akikukosea, mfano Tanasha, Zari, Hamisa, Wema, kwa nini usingejitahidi kumuomba msamaha mkakaa chini mkayaseto yakaisha?
Hata wazee wa zamani walishasemaga kazi na dawa.
Sasa, ndugu yangu, hebu niambie hayo yote unawafanyia, lakini mboni bado wanakung'ang'ania, yani hawakuachi, wanakupenda tu.
Nasifika kwa mapesa mademu wanapagawa mpaka wananiita